Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, leo tuelezane jambo adhimu, jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani kwa msisitizo mkubwa sana na hali ya juu sana. Jambo hili ni jambo linalohusu usiku wenye cheo, usiku maalum, usiku ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala aliyeumba kila kitu ulimwenguni kauteua na kauchagua na akaupa cheo na akatuambia sisi kwamba huu ni usiku ambao ni mtukufu, kama Qur'ani inavyosema, inna anzalnahu, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani hii fi, katika usiku, fi lailatul qadr, katika usiku wenye cheo. Kisha Allah akasema wama adraka ma lailatul qadr, nini kitakujulisha? Hii wama adraka inakuja kwa maana ya tashwishi, inakupa mshawasha wewe, inakupa hamu ya kutaka kujua nini kinachoendelea, kitu gani hichi mpaka Allah anasema hivi wama adraka. Wama adraka ni kitu gani kitakujulisha mpaka ukajua usiku ni kitu gani? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akatuambia kwamba Lailatul Qadri khairun min alf shahr, akatueleza anwani inayobeba usiku huu, ametueleza cheo cha usiku huu kwa sifa yake, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu yangu, taamal watafakkar, fikiria vizuri sana na uzingatie, usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Subhanallah. Allah hajasema mwezi mmoja wala hakusema siku moja. Kwa Kiswahili maana kwa Kiswahili siku ni usiku na mchana. La, akasema usiku mmoja. Usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Si hapo tu au si hayo tu, vile vile Allah akasema katika Qur'ani, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani hii katika usiku wenye baraka. Subhanallah. Mwenyezi Mungu huku amesema una cheo na huku anasema una baraka usiku huu. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni wenye kuonya. Kisha akasema fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa as-samiu al-alim. Tayib, usiku huu ni usiku maarufu uliomo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndo sasa sisi tumo katika kumi hili la mwisho, ndio maana tunazinduana ili tuweze kuweza kutafuta usiku huo. Kwa hivyo sifa ya kwanza tumetaja ni usiku ambao Qur'ani imeshushwa ndani yake toka katika Lauhul Mahfudh mpaka katika wingu wa kwanza ikawekwa hapo. Na hapo kutoka katika wingu wa kwanza sasa ndio zikaanza kushushwa Qur'ani ama sura ama aya tofauti kulingana na mahitajio ya umma, kulingana na mahitaji ya Bwana Mtume sallam kwa umma wake. Taratibu zikawa zinashuka, ikaanza Ikra, ikaanza sura kadha, sura kadha, sura zikawa zinashuka toka hapo mbinguni kuanzia hapo. Kisha hili jambo la pili. Jambo la tatu ni usiku wenye baraka, Lailatun Mubaraka, usiku wenye baraka. Nini maana baraka? Baraka ni kuzidi kwa kitu katika namna ambayo huitarajii, kuzidi kwa katika namna ambayo huitarajii. Kwa mfano mbwa na mbuzi. Mbwa hapa duniani hawaliwi, labda wanakula watu wa aina fulani tu, lakini muadham watu wengi hawali mbwa. Lakini mbuzi wanaliwa na kila mtu, na nyama yake nzuri, na wanafugwa. Mbwa wanazaliana, kuna wanaofugwa na mbwa koko, lakini hawa mbwa hawawi wengi kuliko mbuzi. Maana litaka mbwa wawe wengi kwa sababu hawaliwi, mbuzi wawe kidogo kwa sababu wao wanaliwa. La, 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 la. Mbuzi ndo wengi kuliko mbwa. Kwa nini? Kwa sababu wametiwa baraka, ni chakula cha waumini, chakula cha wanadamu. Ama mbwa hawajatiwa baraka, pamoja na kuwa hawaliwi, wanazaliana, wako wengi, wanafugwa, wanauzwa, lakini bado hawajakuwa wengi kama mbuzi. Huu ni mfano tu wa baraka. Kwa hiyo baraka ni kuzidi kwa kitu.
Usiku huu ni usiku wenye baraka. Ndani yake amali yake ukiitenda ni kama umetenda amali katika miezi 1000. Na katika miezi 1000 ile uwe umesimama, yani ukikukuta usiku huu na swali umesimama, amali yako ya kusimama ile ni sawa umeifanya miezi 1000. Lazima mtu afahamu vizuri. Sio manake usiku ule, manake miezi 1000, katika miezi 1000 ile mtu kaamka, kalala, kaenda kazini, karudi, kaenda msalani, mara kala. Hakuna. Kile kipindi cha kufanya ibada miezi 1000 mutawalia, nani anaweza hili? Hakuna. Na miezi 1000 ndugu zangu ni umri wa mwanadamu, tena mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempendelea. Sisi umri wetu ni mfupi sana. Umri wetu sisi umma huu ni mfupi, kama ilivyothibiti hadithi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba a'mar ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umati wangu una range kati ya miaka 60 mpaka 70. Wa qalilun, Mtume akasema wa qalilun wa ma wajadna, na vile ni wachache ambao wanapita huko wakaenda mpaka 70 na 80 na kuendelea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mpaka miaka 83 na kitu ile ibada ya mtu kama yule kwa usiku huu mmoja. Kwa hiyo huu ni usiku wenye baraka. Hii nukta ya tatu. Nazungumza kwa nukta ili tupate kufahamiana vizuri sana. Nukta ya nne ndugu zangu ni nukta ambayo Allah akasema tanazzalu almalaika, yani fi hadhihi al-laila, katika usiku huu kuna nuzuli ya malaika wa ruhu, wanateremka malaika wengi mno pamoja na Jibril, na vile anateremka. Arruhu hapa imetafsiriwa kama ni maana Jibril, wanateremka ulimwenguni, wanakuja wanaungana na waumini. Mpaka Mtume akasema kwamba malaika wanakuja ulimwenguni wengi mno, wengi mno. Wakasema baadhi ya mfasirina kwamba ni kwamba kama mchanga, wengi mno wanajaa katika usiku ule. Ni usiku wenye baraka. Hawa ni viumbe adhimu, viumbe waliotukuzwa na Allah, wanakuja ulimwenguni kwa tukio maalum. Angalia, mwaka mzima siku moja, siku nzima ni usiku mmoja. Mwaka mzima watu wenye akili wanaufikiria usiku huu, wanautafuta. Ndio maana Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi akasema kwamba kama ningekuwa ninajua kwamba mwaka huu mzima kunapatikana ndani yake usiku al-Qadri, basi mimi ningefanya ibada mwaka mzima kuitafuta. La ilaha illallah. Mwaka mzima asema Ibn al-Qayyim angefanya ibada. Sisi tumeambiwa usiku mmoja, 10 la mwisho utafuta. Hii nukta ya nne. Nukta ya tano, salamun hiya hatta matlai alfajiri, kwamba katika usiku huu kuna amani mpaka alfajiri. Amani kabisa, hakabwi mtu roho, hakuna kibaka atamkaba mtu, hakuna mtu atauliwa, hakuna ajabu, ajali ajabu ajabu itatokea. Ni amani usiku huu. Allah ndiye aliumba kila kitu, anasema nini? Anasema salamun hiya, amani usiku huo, hakuna mambo ya maajabu ajabu. Nukta ya sita, wafiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake humo kunapangwa mambo ya hikma. Na hii ni kama alivyosema kwamba katika usiku huo kuna gawiwa riski, kunaandikwa makadiri, predestination, pre-planning ziko katika Lauhil Mahfudh. Allah tangu mwanzo, tangu dunia hii haijaiumba, kaandika kila kitu, kakiandika kitatokea, kisha akaweka katika kitabu chake Lauhil Mahfudh. Baada ya hapa sasa, kila ukifika usiku huu Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu Jalla waala anatoa makadiri ya watu, anawaandika, anawapa malaika katika vitabu vyao ili watekeleze. Mpaka Mtume akasema, mtu malaika unamwona katika kitabu washapewa, mtu kaandikiwa huyu atakufa huku duniani, ndo kwanza ana afya, yuko vizuri, physical fit kabisa, haumwi hata na ukucha, lakini katika kitabu kishaandikwa huyu katika maiti. Malaika wanatazama, du, huyu naye atakufa. Sasa ndugu zangu, mambo kama haya yanakuja, yanakukuta wewe umelala. Aibu, aibu kubwa kwa Muislamu, ni aibu kubwa ambayo haina mfano wake. Ndani katika usiku huu vile vile kuna watu wanasamehewa madhambi, kuna watu wanasamehewa dhambi katika usiku huu. Maanake Mwenyezi Mungu Jalla waala anawatazama waja wake na wanaandikia kulingana na amali zao. Akikukuta umelala anakuachia na usingizi wako, wewe umeona usingizi bora. Akikuta mtu wa kheri anakuandikia kheri kama unaoifanya, anakurudishia. Kwa hiyo aliyesimama usiku kucha usiku huu, usiku unamkuta hali ya kuwa yeye anafanya ibada, na Mtume kasema kwamba man qama Lailatul Qadri, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri imani wa tisaba, anafanya ibada kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na anatarajia kulipwa, basi ghufira lahu ma taqaddama, anasamehewa dhambi zake.
Na ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, elewa na utambue kwamba hakuna kitu kikubwa unachokitaka mwanadamu au Muislamu kwa Allah Jalla waala kuliko msamaha wake. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanadamu ni wenye kukosa. Sisi kila siku tunamkosea Allah kwa kukusudia na kwa kutokusudia, kwa makusudi na kwa bahati mbaya tunamkosa Allah. Tunachokitaji sisi ni msamaha Mwenyezi Mungu. Msamaha huu unapatikana katika usiku kama huu wa Lailatul Qadri. Kisha akaendelea kuonesha umuhimu wake kwamba Allahu Jalla waala anzala sura, Mwenyezi Mungu mtukufu ameshusha sura nzima, wasamah, na akaita sura hiyo Sura Al-Qadr, sura usiku huu. Ya hadha, angalia sura nzima Allah ameishusha katika Qur'ani kwa kueleza usiku huu, na sura hii akaipa anwan au jina la usiku huu kuonesha utukufu wake. Ndugu yangu Muislamu, Surat Al-Qadr, sura ya cheo. Cheo gani? Cha usiku huu, sura hii. Na akasema katika Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarak, akataja tena habari yake kuonesha anwani na utukufu wa cheo kama hichi. Usiku huu una miza, una cheo, una mambo ambayo hakuna usiku mwingine ulokuwa una. Na ndio maana wale wenye akili walikuwa usiku kama huu hawalali, wanautafuta tena na tena na tena kwa sababu ya cheo chake. Na wakasema baadhi ya maimamu kwamba, kama kwa mfano Imam Al-Warraq akasema kwamba usiku huu umeitwa wenye cheo kwa sababu nazala fiha kitabun dhu qadri, kimeteremka ndani yake kitabu chenye cheo. Hakuna kitabu kilichokamilika na chenye cheo zaidi ya Qur'an. Hichi ndio kitabu kilichokamilika. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna, Allah anasema. Kwa hivyo kitabu chenye cheo kimeteremka ala lisani malakin dhi qadr, kimepita katika ulimi ama kimeshushwa na malaika wenye qadari, wenye cheo, kwa mtume aliyekuwa na cheo, na kimekuja kwa umma ambao una cheo kikubwa sana. Labda tufupishe kwa kueleza nini watakaofanya baada ya ibada. Unatakiwa ndugu yangu Muislamu uombe dua ambayo Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Bwana Mtume. Alimwambia, araaita in alimtu, unaonaje Bwana Mtume mimi nikijua huu ndio usiku wenyewe nifanye nini? Mtume akamwambia, kuli, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, unapenda usamehe, unapenda msamaha, naomba unisamehe. Labda tuangalie haraka haraka, kwa nini Bwana Mtume akatumia neno afwa katika dua hii kwa mwanadamu ili kumuomba Allah? Kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba kuna afun al-abdan, yani msamaha, wepesi kwa kiwiliwili, wa afun ad-dayan, vile vile kuna msamaha wa wepesi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na vile vile kuna msamaha na wepesi kwa hapa duniani. Kwa katika kiwiliwili chako ukipewa wepesi, maana yake ni kwamba umekuwa siha, umekuwa mzima, waweza kufanya ibada. Kwa Mwenyezi Mungu kupewa wepesi, maana yake ni kwamba umesamehewa dhambi zako. Kwa hivyo wewe kwa Mwenyezi Mungu unakuwa unapata taufiki na unapata kuwa mepesi na kuingia peponi. Na msamaha katika dini yako ni taufiki fil khairi, kupewa khairi na kuwafikishwa na kufanya khairi na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ndugu zangu, usiku huu una mambo mengi mno ambayo hatuyamalizi kuyazungumza, mambo yake ni mengi mno, lakini tumalize tu kwamba Mtume akasema, man hurima khairuha, atakayeharamishwa asipate kheri za usiku huu, faqad hurima, huyo kwa hakika ameharamishwa, hapati kheri hata moja nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, usiku kama huu tuutafute, tuufanyie kazi. Siku hizi siku za kulala, hasa siku ya mwezi 27. Na maliza kwa kukumbushana jambo muhimu sana kwetu, jambo la maradhi ya kwenye kuangamiza, maradhi ambayo mabaya mno, maradhi ya COVID-19 au corona. Waislamu, janga hili limeingia ulimwenguni, ulimwengu mzima. Tunachotakiwa sisi Waislamu tuchukue nafasi yetu ya kufanya ya kheri na kuonesha watu kwamba dini yetu sisi ni dini ya ulimwengu na ni dini ambayo yashmulu kulli shay, imekusanya kila kitu. Miongoni mwao ni mambo ya usafi, mambo ya hadhari, mambo ya kujitambua, mambo ya kujiepusha na maradhi ya corona. Jiangalie wewe kwamba wewe ni mzima na kile unayemuona umuone kwamba yule ni mgonjwa, kwa hivyo mimi najikinga asiniambukize. Au jiangalie kama wewe ni mgonjwa na kile unayemuona kwamba ni mzima, unajikinga mimi simwambukize mtu. Na huu ndo Uislamu. Usijidhuru wala usimdhuru mtu.
Shukran, tutasimamia hapa kwa leo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.